Nilitaka pia kujua toka umemleta mume wako hapa, sijaona wala kusikia ndugu yoyote kuja kumtembelea.
Dr. Susan, mbona una maswali ambayo hayana kichwa wala miguu? Hivi kuna ulazima gani wa wewe kujua kwamba huyu mgonjwa ndugu zake wanakuja au hawaji? Sidhani kama inakuhusu sana. Ni sehemu ya tiba ama au umebadilisha fani siku hizi? Umekuwa inspector? Sasa sikiliza nikwambie, mtu anaweza akawa na sababu nyingi tu. Inawezekana ndugu wengine wako mkoani hawajawahi kufika Dar. Inaweza ikawa labda mgonjwa hana maelewano mazuri na ndugu zake. Kuna sababu nyingi tu. That is none of your business, Dr. Susan.
Nancy Margaret, nimeuliza hivyo kwa sababu nikiangalia tabia yako, nikaunganisha na tabia za wafanyakazi wenzako hapa ofisini, nikaunganisha na tangu mume wako awepo hapa bila ndugu yoyote kukanyaga hapa, kidogo inanipa mashaka. Huenda ukawa huna maelewano mazuri na mmeo. Lakini pia inawezekana ukawa unahusika 90% kwa hali yake kurudi kama ilivyokuwa awali. Na kama unahusika, basi jua kuwa unajipalilia mkaa kama pweza aliyowekwa seredani. Uwe na siku njema.
Haikuhusu. Fanya kilichokuleta.